Ndugu yangu Rama, habari za safari, habari za uchovu.
Naam kaka. Bwana, nashukuru Mungu, safari imeenda vizuri. Ingawa ni ndefu bwana. Nimepita hii ujue ya Lindi mwezi mmoja kuja huku. Kona kona hizo. Kwetu huku ndio hivyo lakini.
Mimi niseme tu kitu kimoja kaka. Waswahili wanakuambia kwamba mkataa kwao ni mtumwa. Ndugu yangu wewe tangia ulipoondoka basi gani umetusahau kabisa kabisa. Vipi kaka?
Kweli mkataa kwao ni mtu.
Sawa, lakini kaka,
Nakuuliza mdogo wako.
Ni hali tu imenikuta ya maradhi. Ndio maana nikasema tutaongea, tusikumbushane machungu.
Hapo Rama, wewe mtu mkubwa, umetoka huko, makaburi ya babu yako yapo, babu zako yapo huko, bibi zako, shangazi zako, hata kutukumbuka kuja kufagilia, unaona shida? Dar es Salaam mnakimbilia nini? Kuna mashamba hapa ya babu zetu, wametuachia mashamba. Tusaidiane kulima. Hamtaki. Mnakimbilia ni vijijini.
huyu ameshasema basi tutaongea. Basi tumwache kwanza pumzike, hivyo vitu vingine tutakaa tutazungumza.
Hapana, akuangalie, mbona mdogo wake yupo hapa? Amekaa hapa anafanya biashara zake, anajiendeleza, nzuri. Hata simu. Mdogo wangu, hata simu. Tumoja sasa nini?
Mimi nimesema nirudi nyumbani kwetu baada ya kupata matatizo. Mtu nyumbani ni nyumbani. Sasa tena mimi kuja hapa tena nimefanya makosa kwa jamani? Mbona hivyo?
Unajua kinachoniuma mimi bwana mdogo? Mdogo wangu miaka yote alikuwa anafanya nini?
Sasa tutazungumza.
Hata kuja kutuona, kufagilia kwa makaburi ya babu, mababu zako hapo huko amfali. Hauji leo vipi amekuta yepi?
Tutazungumza.
Kaka baba basi usiseme sana. Ndio kwanza amefika basi tumwache kwanza apumzike, vitu vingine tutaongea.
Labda ametuletea ni zawadi. Hebu tueleze kuna zawadi gani labda umetuletea mwenzetu? Maana Dar es Salaam ndio mji wako. Wewe mwenzetu kuna zawadi gani?
Sapo kama mnamsimanga, nimesema tutazungumza. Kwa hiyo hii jambo tuliache kwanza.
Jana tulikuwepo hapa na mdogo wako, tumesema tutaweza kuongea. Lakini leo mdogo wangu hayupo, tunakwenda shambani. Mimi asubuhi kuangalia kule mashamba na katika mashamba yetu wametunyanyasa sana nyani. Chelewa kidogo tu nyani tumepata. Sasa leo mdogo wangu umekuja, tuangalie matatizo yaliyokukuta. Jana ulikuwa unalialia, sema utanihadisia. Leo kuniambie tatizo lilokuta ni lipi? Manake mimi ndo baba yenu. Baba wazazi ndo walishakufa muda mrefu. Sasa je, wadogo zangu mpo hapa? Nieleze ni matatizo yaliyokuta. Ni matatizo gani? Hebu nieleze kwa kina, taratibu kidogo. Usilie tena kama ulivyolia.
Mimi bwana, kusema ukweli, wana msema ukweli mpenzi wangu. Mimi kusema ukweli, kutokana na kazi yangu hii ya kushona shona na nini, sasa wateja wangu wengi pale ni wanawake, dada, wengine wameolewa, wengine hawana ndoa, na washonea nguo zao vizuri. Sasa ametokezea pale dada mmoja, alipokuja pale kazini kwangu akaanza ushawishi kutaka kwamba tuwe na mahusiano. Mimi nikakataa, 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 nikakataa we. Ila yule sasa hataki kusikiliza. Anang'ang'ania tu, anang'ang'ania tu bwana, mimi nataka tu kuwa na wewe kidogo tu nini. Hatimaye shetani ni shetani. Nikazidiwa nguvu mimi, nikakubali kutembea naye. Baada ya kutembea naye, mume wake kajua. Alipojua mume wake ndio kaenda kufanya naye, akaingia katika ushetani, akanifanyia hivi. Kwa hali yangu sio nzuri, kusema kweli, tezi dume linanisumbua, maana tumbo mara linauma, mara hivi mara hivi.
Mdogo wangu Rama, miaka nyuma wazazi walipokuwa ukamwambia kuna jirani yetu hapa tunakuta binti mmoja mzuri mzuri, ana tabia nzuri, ana mandhari nzuri. Imekuwaje tena ukamkataa yule, umeenda kuchukua huyu? Hali kama hiyo unaionaje?
Kilichonitokea ni ibilisi tu. Yule binti ni kweli ni mzuri na ilipaswa kweli mimi nimuoe. Lakini sasa wakati ule mimi nilikuwa na kiu ya kuona jiji la Dar es Salaam, kuona magorofa, kuna hizo basi za mwendo kasi, kuona hizo sijui nani barabara za gari zinapita juu, ndio iko kwa kiu ya kwenda kuona Dar es Salaam. Lakini kumbe nilikuwa nimefanya makosa. Kwa hiyo mimi baada ya kupata hili tatizo nikasema hapa bana hakuna jinsi ya kufanya lolote. Nyumbani ni nyumbani. Nirudi Songea. Tena na ndugu zangu, tena na kaka yangu, baba yangu, mama yangu ndo wewe, ili tuone sasa mnanisaidiaje kuondokana na hili tatizo. Ndio sababu ya kurudi nyumbani.
Sawa mdogo wangu Lama, mimi ndo baba yako, mama yako, ndugu yako, karibu ndugu yako. Kwa baba ndo ametuacha sisi watoto watatu tu. Wa kwanza mimi, wa pili wewe na yule mdogo wako ameenda shambani. Haya mwenzetu, umekuja na hela kidogo ili tuweze tukutibu na hiyo ulichotoka nacho Dar es Salaam huko.
Kwa kusema ukweli, mimi nashuka pale kwenye basi nilikuwa na shilingi 6,000 tu ndo za akiba. Sikuwa na hela nyingine yoyote nyingi ya ziada. Ndio hela ninayo hata kwenye suruali. Lakini mimi kilichonipa nguvu kwamba watu wasema kila mchuma janga hula na wakwao. Mimi nilishapata matatizo, nikasema nikimbilie nyumbani, nina hela au sina, nyumbani ni nyumbani tu. Ndugu zangu watajua jinsi ya kufanya ili mimi nipate nusura.
Sawa ndugu yangu. Sawa, mimi roho inaniuma sana. Sasa mdogo wangu hela. Haya. Hapa sasa atakaye kuuguza nani sasa? Tuangalie wewe mambo ya ndani. Sasa ule mtoto wa mapunda anaweza akakukubali na hali uliokuwa naye tena, ili mradi kwamba awe anaoshaosha kidogo na nini, inaweza kanika tena hapo.
Hapa mimi mambo ya wanawake tena kwa kweli sasa hivi siwezi. Lakini mtu kwao, mtu ukishafika kwao anasaidiwa. Watu wanasema kwamba kila mchumia juani analia kivulini na kila mchuma janga anakula na wakwao.
Haya, cherehani yenyewe hapo. Labda kidogo unaweza ukajishikiza hapo kwenye upenuni hapa kidogo uendelee. Sasa mdogo wangu Lama, kama tulivyoongea kule nyumbani, mimi hapa ndo napofanyia kazi, ndo nashughulika shughulika natafuta maisha. Huyu hapa ndo ni bosi wangu hapa, ndo mwenye hii gereji. Kwa hiyo nimejaribu kukaa naye kumuomba ili na wewe kidogo ujifunze ufundi ufundi hapa ili upate chochote kitu. Kwa hiyo ninakuomba mdogo wangu hapa wewe kidogo ujishughulishe.
Kaka, mbona hilo ni jambo gumu kidogo lakini. Alafu mbona hawakunipanga kwamba tunavyotoka tunakuja huko, umeniambia nije nione kazini kwako. Au kusema kwamba nakuja hapa na mimi unitafutie ajira hapa kwenye mavyuma gereji. Na mimi sijazoea kazi hizi kaka. Mimi nimezoea kushona cherehani. Sasa tena nije hapa nishike vyuma kaka, naweza vipi? Hiyo bwana, mimi naona sitaweza. Huo ndo.
Hautaweza kama huyu ni fundi hatakufundisha, unaweza kukaa hata kiupande upande ukaona unatengenezwa foga spana hivi na nini na nini. Huku upo wapi?
Kaka, ikiniangukia kitu huku itakuwaje? Mimi nimekwambia ningepata tiba kwanza, alafu mambo mengine angefuata. Mimi mwanaume ningefanya. Lakini kwa sasa hivi mimi hali siwezi. Hapo niko kama unalazimisha kaka kweli. Mimi nimezoea cherehani kukatakata hivi kushona shona. Nawezaje hivi sasa?
Sasa mdogo wangu, utafanya shughuli gani sasa kama hiyo huhitaji?
Ah, mimi siwezi kubishana mbele za watu kaka. Nakuheshimu bwana. Siwezi.
Kaka mimi utanikuta hapa nje nimesimama bana.
Sasa mdogo wangu unaenda wapi sasa bado?
Ah, utanikuta hapo nje nimesimama bana.
Unaenda wapi sasa baadaye?
Utanikuta hapa nje bana.
Ah, wewe bwana Rama. Ah, sasa mdogo wangu Rama, shukuru mimi kama kaka yako. Unajua tena utu uzima ni dawa. Nimejipiga piga, nilikopa, nilipata hela kidogo, na nimeazima kwa watu. Kesho jiandae, nimeongea na madaktari.
Kaka, imewezekana. Asante kaka, mimi sina cha kukulipa. Sina cha kukulipa kaka. Nashukuru kuliwezesha hili na likawezekana kaka, maana nimeteseka sana, nimeteseka sana. Yaani nimeteseka mwenyewe, nilishindwa kaka. Kama umeweza kupigana, kukopa, kufanyaje, kisha kwa mdogo wako anaenda kupona. Kaka, Mungu akubariki sana. Kila unachokigusa ukigeuke kuwa dhahabu, kigeuke kuwa almasi, kigeuke kuwa yani lulu, sijui na kitu gani kaka. Mungu akubariki sana kaka. Mungu asante sana. Oh, Mungu asante sana. Da.
Haya, asante. Mimi ninahangaika katika hali ya kutafuta sio na matatizo. Nimeazima, angalia tena. Kesho asubuhi mapema tunaenda hospitali.
Asante. Asante Mungu. Sina cha kumlipa kaka. Ah, Mungu we. Mungu asante. Wewe ndiye Mungu wa rehema, asante. Asante sana Mungu.
Yaani kwa kweli nimekutana na tukio ambalo sikuwahi kukutana nalo kabisa.
Yaani katika miaka yangu 10 ya professional katika kazi ya udaktari sijakutana na kitu kama hiki ndugu yako. Yaani baada tu ya kumchukua ndugu yako na kwenda naye theater kwa ajili ya maandalizi ya upasuaji, vile tunataka kuanza kazi tunashangaa uvimbe jinsi ulivyopotea potea hata kuelewi.
Eh? Dokta unasemaje?
Bila ya operation wala nini.
Habari ya kweli unaniambia?
Hakuna cha upasuaji wala nini, uvimbe umepotea wenyewe. Na tatizo kabisa, uvimbe hakuna.
Eh?
Ana cha uvimbe wala huyu hapo ndugu yako.
Ase? Eh bwana vipi?
Mwenyewe nashangaa.
Ase?
Kama unavyoona.
Haya, ingia ndani. Ah!
I say.
Tatizo sana. Miujiza hii.
Kabisa sijakutana na kitu kama hiki.
No. Uzoefu wako wote umeangalia hamna kitu chochote.
Hakuna tatizo kabisa.
No.
Hii ni mara ya kwanza. I say. Basi ngoja mimi niingie kwanza niendelee na majukumu kwa sababu kuna watu wananisubiri.
Asante sana dokta. Haya bwana.
Haya.
Asante ndugu yangu.
Shukrani.
Yaani katika maisha yangu sijawahi kuona mazingaombwe kama haya. Yaani mazingaombwe brother. Yaani ni vitu ambavyo labda sisi tulikuwa tunasikia tu zamani wazee wakiwa wanazungumza, bwana ilikuwa hivi ikawa hivi ikawa hivi, mwisho siku ikaja ikawa hivi. Lakini katika maisha yangu mimi sikuwahi kushuhudia. Ndio kwanza nime experience kwa kitu ambacho kimekutokea wewe kwako. Yaani mtu tumetoka hospitali sawa, dude lipo. Tunaingia hospitali bwana kuwafanyia operation. Daktari anakuja anatuambia kwamba dude halipo. Na kweli tunatukuona pale kabisa wewe uko sawa. Haya imekuwa tutafika leo nyumbani tena mazingira ndo kama haya jamani haya. Mazingaombwe. Au kuna mchezo unatuchezea blaza? Au kuna vitu ambavyo unavifanya tuelewi?
Mimi haya yote haya mimi niliyahisi. Lakini nyinyi ndugu zangu ndio mmeng'ang'ania. Haya mmeng'ang'ania kiko wapi? Mimi nilijua shida iko wapi ni nini. Wacha mimi nikuchane ukweli. Swala lilotokea ni kwamba mimi nilitembea na mke wangu. Baada ya kutembea na mke wangu, yule mwenyewe anagundua kama mimi nilitembea naye. Kaona nitafute ushauri kwa watu. Watu wakaniambiaje? Kamwombe msamaha. Lakini unapoenda kumwomba msamaha, uende na silaha za jadi kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka sheria yake. Kwa atakachonifanyia mimi pale na zile silaha, yeye hana dhambi hata akiniua. Na mimi pia akiniua kutokana na tatizo hilo, pia nitakuwa nimekufa bila ya kuwa na dhambi, kwa sababu nimeadhibiwa Kiislamu jinsi dini inavyoelekeza unapotembea na mke wa mtu. Sasa kufika pale nampa silaha, nambembeleza, hataki.
Blaza, mimi siamini kama kuna binadamu ana roho ngumu. Sisi binadamu tuliumbwa kukosa na kusamehe pia. Mimi ninaamini wewe labda huyo mtu hujaongea naye vizuri. Na kama umezungumza naye basi kuna vitu atakuwa amekuambia ili mradi aweze kukusamehe. Mbona kama unatuficha ficha, hebu tuambie.
Mimi si naelezea, sijamaliza. Sharti la kwanza alisema twende nikutembeze barabarani kote, yani nitembee naye hivi na watoto wanicheke nini. Mimi nikatafakari nikasema hilo sio tatizo kwangu, tufanye sharti hilo. Tukatekeleza hilo sharti. Basi tukafika mahali watoto wamezunguka wanaimba nini, tukafika mahali nikawa tushamaliza hizo zoezi. Sasa kinachofuata hapa kingine nini? Akaniambia bwana, si wewe sio umefika na mke wangu? Nikamwambia ndio, lakini samahani, basi naomba na adhabu kama hivi. Na sasa hapa adhabu nyingine, mimi mke wangu namsafirisha, ataondoka nyumbani kwa miezi miwili mitatu, atakuwa kwao, ili wewe uchukue nafasi yake pale nyumbani, yani nifue nguo zake, nimpikie, yani kama na mimi nimuogeshe au aniogeshe, yani nilale naye kitanda kimoja, yani mimi na yeye afanye mambo ya kiajabu ajabu, mambo ya kiuni.
Kwa ndoa za jinsia moja.
Kwamba anifanye mimi vibaya. Sasa nikakubalia mimi mtoto wa kiume, kubalia ndoa ya jinsia.
Brother, mimi katika vitu siwezi kuvielewa. Mimi nahitaji namba zake
Mimi nilichokuweza ndio hicho cha ukweli.
Subiri basi kwanza, mimi nahitaji namba zake nimpigie mimi mwenyewe niweze kujiridhisha. Wewe shida yako nini? Wewe si tunataka tukusaidie.
Huyo mkorofi anataka mambo hayo ndo atakayotaka yeye.
Kwa hiyo tukuache.
Mimi nakupa tu, lakini mimi nakwambia mambo hayo ndo atakayotaka yeye. Huyo anataka mambo hayo.
Wewe labda ulienda tu vibaya bwana. Hebu nigie namba.
0 7.
Halo,
Sasa hizi kiongozi.
salama tu.
Samahani bwana, mimi naitwa Bwana Lee.
Ndio,
Ni ndugu yake na bwana mmoja anamuita Fundi Rama.
Nilama, ndio namjua kabisa.
Sasa huyu bwana amekuja huku Songea huku kijijini kabisa huku, amekuja na matatizo yake, tukasema kwamba tuweze kumsaidia, lakini katika kuhangaika huku na huku tukaambiwa kwamba chimbuko la hili tatizo limekuja kwako, limeanzia kwako, kwamba alitembea na mkeo. Sasa tukasema kwamba tuone namna gani kuweza kumsaidia ndugu yetu.
Ndio, mimi nimekuelewa, nimekuelewa vizuri ombi lako, lakini bana, huyo bwana akifanya yeye mtoto wa mdogo, kwamba yeye ni mdogo wake kuliko mimi.
Ndio. Ndio.
Halafu cha kushangaza ni kwamba wanawake wako chungu mzima katika dunia.
Ndio. Ndio.
Kwa nini atembee na mke wangu? Sasa mimi hiyo adabu ambayo nimefanya ni ndogo kubwa, nilichomwambia na nachotaka ili nimsamehe, yaani naamini kwamba wewe ni mtu mzima unajua. Mimi nilimwambia na yeye ili avumilie machungu, aniletee mke wake nilale naye au niletee
Ndio. Hana washe wangu, uone kama ni mambo ya dhambi au tena ndugu yangu. Hivi
Sasa yeye alichokifanya ni mambo ya thawabu.
lakini hivi vitu vya kuweza kusameheana ndugu yangu. Sasa wewe mtu mwanaume mwenzio tena uweze kulala naye kufanyaje? Shehe wangu tafadhali bwana. Hebu kuwa na huruma bwana.
Mimi sina tatizo, akitaka apone, kwa sababu hizo zake najua ni hiyo pusha na matatizo mengine.
Ndio, ndio.
Sasa kama yeye ni kajiona kidume na kidume peke yake, alale na mimi au anipe mke wake nilale naye.
Sasa huyu bwana hajaoa, huyu bwana hajaoa. Right, kama angelikopa mwanamke basi angefanya hivyo, tungeomba omba pale, tungefanya fanyaje, angekuwepo hivyo. Lakini
Basi kama hajaoa, option ni moja tu, na mimi kitupa nishakitupa baharini, kitupa nimtupa kwenye bahari, nilale naye angalau hata siku mbili.
wewe baba una roho mbaya wewe bwana. Baba wewe una roho mbaya, kumbuka na wewe una ndugu. Sasa wewe kweli ndugu ya mwenzio kweli umfanya vitu kama hivyo kweli? Ndugu yangu inakuja hivyo kweli?
Sasa yeye alichokifanya ni nzuri, na ubaya zaidi, kitupa mimi nishakitupa baharini.
Kuwa na roho ya huruma bwana. Sasa umekitupa vipi? Umewezaje nani kukitafuta ukakipata ukakitupa ushinde tena kukirudisha shehe wangu?
Masharti yangu shehe wangu nilale naye ndo ile tatizo litatuke, bila hivyo tatizo litatuka mpaka nishakitupa baharini.
Kwa bila hivyo ndugu yetu ndo atakuwa hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi.
Yaani bila hivyo huo ni mzigo wake mpaka anaingia kaburini.
Asante, nashukuru.
Akikubali hata leo, basi kesho atakuwa hana tatizo, aje tu tulale basi, mimi tatizo na yeye
Asante, asante baba, nimekuelewa. Asante, asante, nashukuru sana bwana. Mimi bwana siwezi.
nitamsamehe.
Bwana tumwachie Mungu bwana, Mungu ndo atakayelipa bwana.
Sasa kama tumwachie Mungu ataendelea pia naye kuteseka, sawa, lakini kama yeye alifanya hodari, mimi hodari zaidi yake.
Lakini
Aje tu ni siku mbili.
hata maandiko anasema jamani, tusilipize ubaya kwa ubaya. Ndugu yangu, wewe unapofanya hivyo unatenda ubaya, eh? Kijana mwenzio anahangaika, anapata shida, amekoma huyu, ametubu, ndio maana alikuja akakulilia. Amekuja huku pia analilia, lakini wewe bado unaona kwako haifai ndugu yangu, eh? Umeamua kumdhalilisha ndugu yangu.
Ndio maana nikasemaje, ndugu yangu, mimi sina tatizo, ni kulala tu siku mbili, ya tatu atakuwa mzima.
Wewe kuwahi kuweza bwana. Haya bwana, asante, nashukuru bwana.
Wewe ndugu yangu bwana, tumetoka mbali. Ndio. Tumesoma wote la kwanza mpaka darasa la 7.
Baada ya la saba tukaenda form 1 mpaka form 4 tukamaliza. Mimi kwa bahati mbaya au nzuri nikakimbilia mjini. Hiyo yote katika kutafuta maisha.
Yeah.
Yes, najua maisha jinsi yalivyo, lazima uhangaike hivi kama mwanaume. Haiwezekani ukae pale pale tu yani, kwa sababu dunia hii ni kama kitabu. Kile kitabu umekinunua hivi kipya, lazima ukifunue ndio ukisome. Usipotembea ina maana kile kitabu ulichokinunua hujakifungua. Si ndio hivyo? Ndio mimi nikaenda mjini. Sasa kwenye kuhangaika kwangu ndio limenikuta hili jambo. Mimi nikasema nirudi kwa ndugu zangu, nije hapa nijue kwamba mimi nafanyaje tiba. Na hiyo ni kwa sababu mimi nimetembea na mtu ambaye ni mke wa mtu. Huo ni kwambia ukweli, wewe ni rafiki yangu, tumesoma wote darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Form 1 mpaka form 4.
Ndio.
Wewe ndugu yangu, rafiki yangu, ndugu yangu. Kuna wakati mpaka madaftari tunabebeana. Wewe unakumbuka?
Kumbuka sana sana.
Sasa nilipokuja hapa nije niongee na ndugu zangu wajue kwamba tunafanyaje nipate hayo matibabu. Tumbo kidogo kama linauma.
Pole.
Tumbo kidogo kama linauma. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nilipokuja hapa sasa nipate matibabu, ndugu zangu sasa tumpigie yule bwana ambaye nimemkosea, nimetembea na mke wake, kufanya mahusiano na mke wake.
Ndio
Sasa huyu jamaa katika ushauri wake yeye anachokitaka yeye eti kwamba mimi eti tukae hata hotelini yani wiki moja, afanye anajisikia yeye mwenyewe, yani ndo tiba itapatikana, au nyumbani kwake, kwamba eti mke wake eti aondoke, mimi hapa ndo nihudumie nyumba na nilale naye chumba kimoja, tunashia kitanda kimoja. Sasa hilo nalo ni jambo gumu ndugu yangu. Mimi mtoto wa kiume bwana, nafanyaje mambo kama hayo bwana we?
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua mimi hata hivyo ninavyoteseka unajua naumia, hata mimi mwenyewe naumia sana. Umeona kama shida ambayo unapata. Kwanza niseme umepata bahati. Mtu amekuletea hilo balaa, alafu anakuambia ukalale naye hata lisaa lifiki. Anafanya kidogo tu unapona. Ai! Baba, hebu shukuru Mungu. Shukuru kabisa Mungu. Anaingiza kidogo unapona. Ah, shukuru Mungu. Kwanza niseme tu kwanza kwamba hapa la mnapata wote. Kwanza unapata faida mbili, unapata raha. Faida ya kwanza unapona, na faida ya pili mnaona raha wote. Umenielewa ndugu yangu? Kwanza unapata raha ya kwanza hiyo kwanza. Alafu ya pili unaona kumepona maradhi yako. Japo kidogo tu, unafanya kidogo tu maradhi yako yanapona. Kwa sababu hiyo kazi kwanza inatakiwa ujichetua ndugu yangu. Kwanza ndo toka hapa mimi nakupigia kijola hapa. Unavaa kijola jichetua pale. Lazima upone. Yaani maradhi yako lazima wewe uvae kijola. Kwa sababu hivyo hivyo utaona ugumu, utaona mimi itakuwaje mimi naingana wewe. Lakini ukivaa kijola unajichetua. Unajikaza. Unajua? Unajikaza ile sasa unavumilia kiume. Unajua kuvumilia kiume? Kwamba unaona kabisa kweli shughuli naipata, lakini sasa unafanyaje na mimi nataka nipone. Si ndio? Si kidogo tu. Mtu anafanya kidogo unapona.
Kwa hiyo afanye kidogo. Kwa hiyo nivae kijola.
Kwani kijola kina shida gani? Hakina hata mtandio tu. Hata ingekuwa deo. Kijola kina mtandio na kipeto pasa pasa hapa ndugu yangu. Tunaondoka. Mimi tena nakusikilizia, tunachukua bajaji pale, mimi nakusikilizia nje. Nikiona masaa mengi yanazidi mwenzangu, mimi nitakuja nagonga. Lakini kama akasema tu saa, sasa. Hata ndugu yangu ukimbie kama mimi, sio mimi safi.
Kwa hiyo nataka mimi nikafanya kidogo.
Si kidogo tu, unafanya kidogo tu.
Ametaka wiki nzima huyo.
Wiki? Wewe umeniambia kwamba nusu saa tu.
Anataka wiki.
So hata kama ikiwa mwezi si kidogo tu. Kwanza unapata raha mara mbili. Unapata raha kwanza unakuwa umepona na unapata kwanza unafanya mnapata raha mnapata wote bwana. Raha mnapata wote. Sasa hapo unachoona na nini sasa?
Ndio kidogo tu.
Afanye kidogo tu.
Sawa kidogo.
Sasa unaenda wapi sasa? Yaani jamaa wa ajabu. Wewe la mnapata mara mbili tena. Haya bwana. Wewe mtu unakubali masharti yamekuwa rahisi, mtu anafanya kidogo Kidogo tunakaa unafikiria. Huyu akili hana eh? Haya bwana.
Bwana wewe, hizi njia zako hizi.
Sasa kaka, njia zangu zimefanya nini?
Mbona wewe unang'ang'ania tu haya mambo? Twende twende.
Lakini kaka, nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa si kana kwamba sisi tuna raha. Sisi tuna matatizo. Eh? Hizi ndio njia zetu siku zote. Sawa? Na mimi ndo najitahidi tupite kwenye vichochoro. Wewe kitu gani usichokizoea mpaka leo hii? Eh? Kwani lobusho umenianza kulipata jana au juzi? Atakaye kucheka nani anayekucheka wewe? Na kwa nini wakucheke? Umetoka Dar es Salaam kuja huku kwa lengo la kuweza kutibiwa. Eh? Lakini mwisho wa siku, hapa tunaenda kufuata kazi. Kitu gani unachoona aibu?
Kwa nini unataka twende usiku? Nimekwambia twende usiku kwa sababu yule ni mwenye nyumba. Sisi hapa ndio watu tunataka tupange kwenye eneo lake. Tunaomba tunakuja usiku. Shida iko wapi? Mbona hutaki kunielewa lakini?
Kaka, kwa unataka muda unaotaka wewe.
Ndio.
Kwa nini hutaki muda unaotaka wenzako?
Sitaki, nataka muda wangu mimi.
Labda sasa nikwambie kitu kimoja brother. Sawa, yule bwana nimezungumza naye anasema kwamba twende sasa hivi. Kwa hiyo unapopanga mambo yako maana yake wewe hauna shida sasa.
Hatuwezi kwenda usiku kwa nini lakini? Twende usiku bwana wewe.
Mimi ndo nina shida, wewe ndo mwenye shida. Eh? Sasa kama hutaki basi mimi narudi. Lakini kama unataka kazi, kama unataka nini twende.
Sasa mambo haya mambo gani sasa? Haya mambo gani?
Kwa sababu unanipaga na nini sasa?
Ah, mambo gani hayo unaanza kusema hivyo?
Sasa mimi nikuulize tunaenda ama tunarudi nyumbani?
Twende usiku.
Mimi nasema twende sasa hivi. Kama unataka twende, kama hutaki turudi. Kama kweli unataka kazi. Kama hutaki mimi usinihangaishe.
Kama tunaenda tupite njia kama hii, angalau mtu mmoja mtu wawili wanapita, lakini sio njia ambayo kuna watu wengine.
Sawa, twende.
Mimi sipendi bana wewe.
Twende, wewe kitu gani usichokizoea hapo? Kitu gani usichokizoea? Hebu twende bwana.
Kwenda bana, kwenda wewe.
Wewe kwenda bwana wewe.
Kwenda mwenyewe. Kwenda wewe.
Wewe kitu gani usichokizoea?
Kwenda bwana wewe. Mimi ni ukweli. Tunakwenda tu. Safari hatufiki mwisho. Hakuna safari ambayo haina mwisho. Lakini sisi tunanyoosha tu njia, tunakwenda tunakwenda, hatuelewi tunakwenda wapi. Mimi sielewi mambo haya yanakuwa vipi. Jamani, mbona mnanifanyia hivi? Kwani tusifike sehemu? Kama sehemu ni mbali tunakoenda, tupande basi hata daladala au tutafute bajaji jamani. Isiwe hivi. Mimi naumbuka tu. Hapo nachoka, mzigo mkubwa.
Wewe una hila blaza. Kwa sababu haiwezekani njia nzima unaongea wewe. Wewe ukoje? Eh? Swala shida ya kwako wewe mwenyewe na kupeleka wewe, lakini bado unanipa mimi pressure. Maana nini? Wewe binadamu gani unaongea Januari mpaka Disemba wewe?
Huu mzigo ni mkubwa. Yaani da.
Hata unaenda wapi?
Mimi naomba kama turudi turudi. Kwa sababu mimi nachoka sasa. Hatufiki jamani, sema basi hapa au baada ya kama tutakao tumefika hapo sehemu au semi jamani tunakwenda tu.
Yaani kaka yangu, yani wewe sijui kabila gani. Hivyo ni Mnyasa, Mngoni au Mdende?
Mimi mgodi.
Sijawahi kumuona mkubwa.
Alafu shika tabu yako, mimi mkubwa ujue kuzaliwa. Mimi mkubwa kuzaliwa, shika tabu yako.
Sasa mkubwa gani bwana? Ukubwa tu wa umri lakini akili kisoda. Hebu twende bwana.
Tunaenda wapi wewe bwana wewe?
Twende kwenye kazi.
Hatufiki kwa nini?
Angalia watu hao watakucheka sasa hapo.
Yaani mateso, haya ni mateso bila chuki. Kwa kweli tunapesha mavilima manini manini, tunakwenda tu, hatufiki tunakoenda. Laza, safari imekuwa ndefu.
Si twende. Hii ndio Songea bwana. Ndio kubwa sasa, tutafanyaje ndugu yangu? Ndio maisha.
Unaangalia nini? Au jambo? Unatumiaga pipi? Unakula pipi unatumia?
Asante.
Haya, asante. Safari njema. Safari njema.
Ndio ukubwa mwana kuyatafuta mwana kuyatafuta.
Safari njema.
Mpira.
Hebu subiri, hebu tulieni basi kwanza. Eh? Hao wanataka mpira wao, wewe shida nini?
Mimi nina mpira. Huu si haya si maradhi haya. Huu ni mpira.
Hata mpira si huo, mpira si huo blaza, wape mpira wao.
Huu mpira au ugonjwa huu?
Hata ugonjwa kujitakia.
Unaona makosa yako? Nilisema tusipite hizi njia. Umeona matokeo yake? Watoto wanataka mpira. Mimi na mpira. Sio vizuri bwana. Sio vizuri. Haya ni maradhi.
Subiri kwanza. Kwa nini mnataka nini? Nyie mnataka nini? Basi twende, tunataka.
Hebu subiri, subiri, subiri. Nyinyi watu wazuri. Msisikilize huyu mjinga. Huyu ni mpumbavu. Mmesikia? Hapa hakuna mpira. Haya maumbile tu ya kawaida. Ila wewe kitesi kiko wapi? Hebu nyamaza basi, usiwasheshe watoto. Angalia sura yake. Acha kushesha watoto. Wewe si nilikupatia pipi ili usiongee na watoto mgwae. Eh? Niona ushangaa nikasema nikupatie pipi nikunyamazishe. Mbona umeenda kuita watoto hapa? Kwa nini umeita watoto hapa? Basi pipi hizi hapa. Utampatia kila mmoja ya kwake.
Bwana wamedai vipi, wamedai mpira wao.
Ongea nao. Ah, wewe bwana nyamaza bana. Wewe usinyamaze, mpira gani? Mimi na mpira hapa.
Sasa huo nini? Huo nini?
Utajua mwenyewe bwana.
Fanya hivyo na nyinyi basi. Nendeni basi. Sio vipi? Nendeni basi. Nendeni basi.
Bwana wewe, bwana wewe. Nimekwambia tusiende njia hizo.
Mimi nimeambiwa yote.
Tupite njia, tupite njia ambayo hakuna watu. Umekasiri, hutaki kusikiliza. Wanajambisha, wanapiga honi, mapikipiki kibao, wanaona maajabu haya jamani.
Lakini kaka yangu shida iko wapi eh? Mimi kwani niliyajua haya? Kwamba mimi nilitegemea kwamba itatokea kitu kama hiki? Ah. Wauni sio watu wazuri. Wauni sio watu wazuri. Wauni watu wabaya.
Nikwambia kitu. Nilikwambia kitu mimi, nilikwambia.
Ah.
Sema tusipite huku. Wewe mwenyewe uelewi, ndio hivyo shida imetokea sasa.
Kakangu mimi nakwambia kweli sikutegemea. Eh? Sikutegemea kitu alichonifanyia mimi mwenyewe sikukitegemea. Mimi mwenyewe nimepata pressure nitaka nidondoke pale.
Mbona hivyo nazalilika mimi mwenyewe? Nikwambia hali yangu mimi sio nzuri. Bwana, watu wengine wana ushabiki wanafanya mambo hayo.
Sasa tutaenda usiku.
Hizo ni usiku.
Haki ya Mungu.
Hapo hapo ni mbali au bado karibu kidogo?
Tupite huko.
Uko wapi sasa?
Tunarudi nyumbani.
Bana wewe, isiwe mbali bana wewe. Ah, bana wewe. Nimekwambia mara nyingi bana wewe. Ah.
Shida yako kakangu mbishi, wewe kisirani.
Ah.
Eh, kama swala kutokea imeshatokea, turudi nyumbani. Tatizo nini?
Nyumbani wapi sasa we?
Nyumbani huku.
Bana tupite njia za kichochoroni bana.
Basi turudi kule kule barabarani.
Wapi we?
Twende barabarani.
Koma, koma we, koma we.
Ah, niache kidogo.
Koma. Niache.
Ah, twende nyumbani.
Kwa njia ipi?
Hii hapa.
Ah, huku ni short, huku ni njia ya karibu.
Eh.
Shortcut.
Ndio.
Huku ni shortcut.
Eh. Basi turudi huku huku.
Uko wapi? Koma, koma we. Koma we.
Ah, twende.
Ni koma, koma, komae. Sitaki mambo.
Na kesho kutwa unapofika asipate mashaka na wewe.
Mimi mzee nashukuru sana bwana.
Ndio.
Mimi kwanza sema nashukuru sana. Najua mengi umeongea na ndugu yangu hapa. Mimi eneo lako bwana nimelipenda, ni zuri sana. Haswa kwa shughuli yangu ya ushonaji hapa nafaa sana. Kwa hiyo nashukuru kwa kutukubalia. Ndio.
Mimi hapa ndugu yangu, mimi hapa ninakaa na mama mke wangu mpenzi katika mama Aisha, njoo. Mama njoo.
Oh.
Karibu.
Karibuni. Habari.
Salama. Hawa jamaa wamekuja wana shida. Shida yao wanapata kama mahala.
Ah, wale ulioniambia. Ah, karibuni sana. Karibuni, jisikieni mko nyumbani jamani.
Tumeshakaribia bwana.
Sawa.
Eneo lenu ni zuri sana. Kwa hiyo huyu ndio mume wako kabisa.
Mume wangu tena baba watoto wangu.
Inapendeza. Inapendeza. Basi mimi niseme tu kwamba nashukuru. Nashukuru sana kwa ukarimu wenu, kwa kutukaribisha. Basi niseme tu kesho kesho kutwa bwana mtamuona. Kwa msimshangae.
Sawa. Karibu sana.
Haya bwana. Sisi sio wakaaji bwana.
Ita chai.
Ah, hapana.
Maji.
Hapana.
Masomo.
Asante sana.
Haya.
Haya. Ndugu yangu, eh?
Mimi namuona bado mbichi, kwa nini amekubali? Ni kama anaitesa nafsi yake.
Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja kakaangu. Unajua sasa hivi mapenzi hayachagui dini, mapenzi haya hayachagui umri, mapenzi ya sasa hivi imefikia wakati hata makabila watu hayaangalii. Wanachokiangalia, je, fulani na fulani wamependana? Fulani na fulani wanaweza katengeneza maisha? Hicho ndio kitu pekee ambacho wanakiangalia sasa hivi. Na kama walivyoambiwa pale tayari wameshazaa, maana yake ni watu ambao wanapendana.
Ndio najiuliza kwa udogo ule, ubichi ule, kazaa saa ngapi, kafunga naye ndoa saa ngapi? Unajua bado binti bado mbichi kabisa. Anastahili kuwa kwako wewe au kwangu.
Kangu kuna kipicha ambayo anaipata sasa. Kuna ujinga hapo nadhani unataka kutendeka. Yale mambo ambayo umetoka nayo kule usije ukayaleta hapa. Kumbuka pale tumeenda kupata ile eneo kwa ajili ya kufanya kazi. Mambo mengine hayo bwana achana nayo. Labda tu nikwambie, maana nishaanza kuona. Yaani hiyo sitofahamu yako.
Basi wewe ndo mambo yako.
Hiyo sitofahamu yako hiyo.
Mimi hata siruhusi hata kutoa maoni. Nikitoa maoni ndo naanza hiyo.
Sitaki hayo mambo. Labda nikwambie.